Lebanon inaendelea kushinikiza kupata msaada zaidi kutoka Marekani kufuatia shambulizi lingine la kinyama la drone ya Israel kusini mwa nchi hiyo, ambapo safari hii liliwaua watu watano akiwemo baba na watoto wake watatu wadogo. Hii ni miongoni mwa mashambulizi ya kila siku yanayokiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yanayosimamiwa na Marekani mnamo Novemba 2024. Rais Joseph Aoun pamoja na maafisa wengine waandamizi walikutana na ujumbe ulioongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, ikulu ya Lebanon ilisema Jumanne. Aoun alimwambia Rubio kuhakikisha Israel inaheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano na kundi la wanamgambo wa Hezbollah, huku Israel ikiendelea kushambulia maeneo ya Lebanon. Rais huyo pia alisema anataka Israel ikomeshe ukatili wake wa maeneo ya Lebanon na akaomba Marekani kusaidia kulipatia jeshi la Lebanon vifaa na silaha. Aidha, alisisitiza haja ya Washington kuisaidia kuitisha mkutano wa kimataifa wa ujenzi mpya wa Lebanon. Kuhusiana na juhudi zinazoendelea za kudhoofisha na hatimaye kulivua silaha kundi la Hezbollah, Aoun alisema jukumu la jeshi la Lebanon linahusu maeneo yote ya nchi. Akataja kuwa huu ndio wakati wa kushinikiza amani ya kweli na ya kudumu Mashariki ya Kati. Aoun pia anatarajiwa kulihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Jumanne, ambapo anatarajiwa kulaani mashambulizi ya Israel, Gaza na Lebanon. Hata hivyo, Hezbollah imekataa kata kata wito wa kuachana na silaha licha ya viongozi wake waandamizi kuuawa katika vita vya Gaza. Wakati mvutano wa kisiasa ukiendelea, raia wa kawaida wamebeba gharama kubwa, hasa kusini mwa Lebanon. Jumanne, mazishi yalifanyika kwa familia iliyouawa katika shambulio la drone ya Israel lililolenga gari kusini mwa Lebanon siku mbili zilizopita. Waliofariki ni baba na watoto wake watatu wadogo, ambapo wawili walikuwa mapacha wa umri wa mwaka mmoja na nusu. Mama na binti mwingine wa familia hiyo walijeruhiwa vibaya na bado wapo hospitalini. Jeshi la Israel lilikiri kuwa raia waliuawa, lakini likadai shabaha kuu ya shambulio hilo ilikuwa mtu wa tano aliyekuwemo kwenye gari ambaye walisema ni mwanachama wa Hezbollah, madai ambayo mara nyingi hufanywa bila ushahidi. Jeshi hilo liliendelea kudai kuwa gaidi huyo alikuwa akijihusisha na shughuli zake katikati ya raia, likitaja kuwa ni kinyume na makubaliano kati ya Israel na Lebanon. Shirika la habari la taifa la Lebanon NNA liliripoti Jumanne kuwa wanajeshi wa Israel walifyatua risasi kutoka katika ngome ya Seban Farms iliyo chini ya ukaliaji. Siku ya Jumatatu, shirika hilo lilisema droni ya Israel ilirusha bomu karibu na raia waliokuwa wakisafirisha vifusi vya nyumba zao zilizoharibiwa na jeshi la Israel kusini mwa Lebanon. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa heri kwa sasa.